Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nataka nikuonyeshe dalili walau tano ambazo zinaashiria ya kwamba mwisho wa dunia umekaribia na ujio wa Yesu Kristo kwa mara ya pili hapa duniani, ili kukusaidia wewe uwe tayari, kukusaidia wewe kama mwanadamu uwe katika hali ambayo hata kama akija, hata kama dunia ikiisha, utasalimika baada ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa dalili namba moja, utasikia matetesi ya vita. Matetesi ya vita ni sehemu ya dalili ambayo inaashiria ya kwamba mwisho wa dunia umekaribia. Lakini pia utasikia habari ya njaa sehemu na sehemu, mahali na mahali. Hiyo ni sehemu mojawapo ya dalili inayoashiria kwamba mwisho wa dunia umekaribia na ujio wa Yesu Kristo kwa mara ya pili hapa duniani. Lakini pia utasikia matetemeko ya nchi mahali na mahali. Ujue ya kwamba hiyo pia ni dalili inayoashiria ya kwamba mwisho wa dunia umekaribia. Lakini pia utasikia habari ya manabii wa uongo. Hiyo pia ni sehemu mojawapo ya dalili na ishara inayoashiria ya kwamba Yesu Kristo yuko njiani, anarudi tena kwa mara ya pili. Lakini pia injili ya ufalme wa mbinguni itahubiriwa kila sehemu kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na hapo ndipo ule mwisho utakapotukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara hizi na dalili hizi ambazo nimezisema mbele yako zinapatikana kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 24. Soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14, utazipata dalili hizi na ishara ambazo nimekueleza mbele yako siku ya leo. Nikuombe mtu wa Mungu, hebu jiweke tayari sasa, maana haya yote niliyoyasema yamekwisha kutukia. Kwa habari ya matetemeko, sisi ni mashahidi, tumeyaona sehemu na sehemu yakitukia na kuleta adha kubwa katika jamii. Kwa habari ya manabii wa uongo tumewaona na tumewasikia. Hatuna budi kujiweka tayari kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo kwa mara ya pili, kwa ajili ya ulimwengu ule ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kwa habari ya njaa, hakuna asiyejua. Watu tumekuwa tukipata taarifa ya kwamba nchi fulani kuna njaa, na wale wenye kipato kizuri ambao Mungu amewajalia huenda huko kwenda kuwasaidia. Kwa hiyo kwa kupitia hayo, mtu wa Mungu, na kuomba hebu jiweke tayari. Lakini pia nataka niseme na wewe kwa habari ya Injili. Sisi sote ni mashahidi. Ukifungua leo hii redio unapata habari ya Injili. Ukifungua mtandao unakutana na habari za Yesu Kristo. Ukifanya chochote kile pahali popote unakutana na habari za ufalme wa mbinguni. Uwe na uhakika ya kwamba sasa wakati umefika. Yesu Kristo yu njiani, anakuja kuja kulinyakua kanisa lake. Nikuombe mtu wa Mungu, jiweke tayari sasa. Kama ulikuwa hujaokoka, basi huu ndio wakati wako wa kuweza kumpokea Yesu Kristo ili afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hapo ndipo utakapokuwa umenusurika kwa habari ya moto wa jehanamu na kwa habari ya ghadhabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.